Sawa. Wengine walikuwa wanahusisha ugomvi sio Zuchu na Mbosso na nini.
Zuchu na
Nini ambacho nahisi exactly ni sababu ya Mbosso kuondoka WCB?
nikichambua kwa upeo wangu mdogo huu wa akili, naweza kusema zamani tulikuwa tuna ule ushabiki, tunaweza kusema, tunaweza kuita ni ushabiki mandazi, yani kwamba oh, mtu anataka labda kuondoka kwa Diamond, basi tunashabikia hey, aondoke, ana nyonyo ana nini. Lakini baada ya kukua sasa, baada ya kupata mtoto, nikawa na akili sasa za kibiashara, za akili za kufikiria mbali zaidi. Jamani, ni kweli Diamond wale watoto wanawatoa wakiwa hawana kitu, yani anawatoa chini kuwaleta juu, anatumia gharama. Sasa anaposema anachukua 60%, kiukweli ile ukifikiria kwenye upeo wa kawaida unaona kabisa ile ni haki yake. Na mkumbuke Diamond 60% achukue yeye peke yake. Zile 60% zinagawanya tena, kuna watu wengine nao wanachukua, kuna third party nyingine nao inachukua asilimia. Sasa kwa Mbosso alivyokuwa, jamani tumzungumzia Slay. Sasa hivi mnamsikia? Ana jambo gani? Yaani kuna kitu anaweza akafanya kikashtua. Lakini Mbosso aseme tu anataka kufanya jambo. Kutokana na ile heshima ambayo amekuwa na Diamond, kutokana na sehemu aliyopo, lazima kuna kitu naye anakuwa anapata faida. Mimi sitaki kuongea sana, nataka tumpe muda Mbosso. Tutamuona kama Rayvanny ana dangi dangi. Leo anatoa ngoma hii, ngoma hii, akirudi kwa Diamond ngoma inafanya vizuri, akitoka akitoa kwake peke yake hafanyi vizuri. Kwa hiyo kuwa chini ya Diamond kiukweli kwa wao wasanii kuna faida kubwa. Kama unajituma, na Mbosso ni msanii ambaye anajituma sana, yani niseme anafanya vizuri, anafanya kazi kwa moyo. Lakini sehemu aliyopo ndo kunampa status kubwa ya kuweza kupokelewa vizuri na mashabiki. Akitoka pale, mimi nahisi anaenda kujikizika kipaji chake.
Hawezi kujisimamia.
Kujisimamia ni ngumu jamani. Msione mambo yanaenda tu. Kujisimamia ni kazi ngumu sana, kwa sababu kunahitaji akili, kunahitaji watu waliokuzunguka wewe na akili timamu uweze kupokea ushauri. Harmonize ana kitu hichi kimoja, sio wa kupokea ushauri. Kuna watu ambao unaweza kweli usipokee ushauri wake, lakini kuna watu ambao wanakuzunguka na kwa karibu yako, usijifanye kwamba wewe unajua. Kuna watu ambao walikuwa wanajifanya kila kitu wao ndo wanajua, kila kitu wao ndo wanaorganize, wao ndo wanafanya, lakini hawana maisha. Kufuatilia the way anafanya comedy zake, the way anaonekana, wanapagawa sana na Asma. Kwa hiyo katika kitu ambacho ningeumia ni kusikia Baba Levo anamdate huyu mtoto mpaka sasa hivi. Yaani nashukuru hata ile penzi lilikufaga.
Kwa nini?
Kwa sababu Baba Levo amdeserve Asma.
Nini sababu ni ipi?
Yaani mtu na kitambi kile bwana, wewe ndo kamiliki mtoto mkali hivi wewe bwana, wewe wapi na wapi? Alafu kinachomweka nani pale, mama nani pale, inajua ni kwa sababu ya maokoto. Sasa hivi Baba Levo anaokota, ana hela.
Sasa Asma hataki hela.
Ah, hapana, sio au tuangalie hela, tunaangalia pia na muonekano. Sasa hivi anatengeneza brand yake. Eh? Ndio ni wazazi, lakini tunaangalia sasa Baba Levo, yani tunaongelea ile kimuonekano. Hadi kuwa na Asma, mtu mwenye kitambi. Kwani unapenda vitambi?
Labda Asma wewe unasemaje?
Eh? Hawezi kupenda jamani, mtoto kama huyu ndo anakuwa, hawezi kupenda na mwanaume mwenye kitambi bwana.
Asma, umejifunza nini kwa Baba Levo?
Naona aibu.
Baba Levo anisamee jamani. Asma kiukweli mimi sikuwa napenda, yani nilisikitika sana, lakini ulikula vitu vingi wewe China. China. Lile jumba aliishi mwali, wasikutisha, aliishi lile. Kwa kamari zile aliishi.
Kelly, kuna hili kidogo natamani utilie na neno, natamani nalifahamu kwa undani zaidi. Ilikuwa inasemekana Zuchu alikuwa na utofauti na Diamond kutoka pale Tanzania, na ikasemekana pia kwamba Zuchu pia alikuwa anaomba kuondoka, wakati fununu za Mbosso kusema pia anaondoka. Kwa hiyo ikaonekana kama wote wawili watakaondoka wakati mmoja, lakini juzi bana tumewaona Dodoma pia wawili pamoja pamoja.
Wako pamoja Dodoma.
Kwenye hili umefikia wapi na ndio imefikia wapi na ugomvi wao pia umeisha ama kuna nini kinaendelea katikati yao?
Kweli. Kiukweli tunaweza kusema yani ugomvi ule kwa nje nje sasa hivi ugomvi sio mkali. Ila kwenye swala la ndoa mpaka sasa hivi nadhani hawajaorganize kitu chochote. Kwa hiyo tunajua Big ana hela. Kwa hiyo tunaweza kusema tukaambiwa bwana mimi naoa Ijumaa. Kwa hatuwezi kukataa kwa hilo, lakini kwenye swala la mchakato la kwanza sasa process za kumuoa binti wa watu hajaanza process yoyote. Na walikuwa wana tofauti. Tunajua tena mkishakuwa na ugomvi, huyu yuko kwake na huyu yuko kwake. Diamond na Zuchu mara nyingi wanakuwa pamoja kule Mbezi. Kwa hiyo ukiona wameseparate, huyu Zuchu ana post post snap yuko Mikocheni, ujue tayari wameshaachana.
Ni kweli inaposema kwamba Zuchu ni nyani, kama mwanaume unapomuona yeye lake
Jamani, Zuchu naye jamani, maisha ni magumu huku mtaani. Zuchu naye labda amechungulia ameona nikitoka hapa kwa Diamond nitaenda wapi? Kwa Kwa hiyo ameona bora aendelee kuwa king'ang'a, lakini mimi nilichomshauri kama Zuchu, kama mwanamke mwenzake, mapenzi na kazi ni magumu sana. Yaani Diamond anaweza akaamua, akaamka akaamua chochote tu, bwana mimi sikutaki tena. Yale pale tayari atakuwa ameshamconfuse kabisa yule binti. Na binti tayari ameshajiwekeza kwenye akili yake na mategemeo makubwa. Japo tunaona sasa hivi anakataa, oh mimi sitaki mzungumzie mambo ya ndoa, mimi bwana kwani lazima niolewe na huyo kaka, na hizo ni hasira tu za kawaida kama mwanamke. Lakini kiukweli Diamond kama ananisikia, aweze kumuoa binti ili amtoe hiyo stress, awaze mambo mengine. Maana kwenye akili yake anawaza ndoa, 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 ndoa.
Asma, Isco ananiambia leo kama mnaendana hivi, anauliza kwa mfano kwa mzee Majidi pale anaweza kaleta mahali kiasi gani?
Eh. Eh. Kwani
Sio bwana pia au?
sawa.
Anaambia kama tunaendana na Asma Majidi pia anaweza
Antoe soko. Antoe sokoni.
Utoke sokoni.
Sawa. Eti anaangalia ki gentleman. Eh? Ifunguke? Ah, utakimbia.
Kumbe uko serious?
Utakimbia. Uko serious? Api.
Mimi nilikwambiaje jamani, huyu ndo yani usione wanaume wote waangalia, wanatamani hata kuchukua namba yake.
Utasema nini mimi jamani?
Huyu kasema milioni 30 tu.
Chanja 50,000 na nusu.
Eh. Mweka hazina huyu hapa jamani, kwenye michango ya waandishi tutachukua michango ya harusi.
Yoyote anayetafuta amuone Machanja kwanza.
Ah, wewe ndio utakiwa uchange mahali.
Eh. Ah, senior huyo.
Alafu mama Chanja, umeachana baba Chanja?
Kwani tuachane?
Hawajaachana.
Mbona ndiona analia huyu jamani kabisa, au ulikuwa content?
Sisi watu wa content.
Sana deka, yani hao wanakuzikana.
Hey, yani ndiona amekata na simu kabisa, yani amekataa kabisa, yani eti ana wanafiki hawa.
Sema huyu Mungu kamsaidia sana kwenye hayo. Ah, amenyoka.
Tangazo.
Wanafiki. Sema wamedumu. Huyu toka TikTok inaanza inaingia Tanzania yuko na baba Chanja.
Sana. Sana.
Kweli mvumilivu.
Karuka sarakasi Bachanja yupo. Yupo.
Kweli mvumilivu.
Sana.
Lina akili ndo maana.
Sio rahisi. Kudili na dishi kama hivi.
Alafu mbona sasa tumuone, mbona unamficha ficha sana? Au unaogopa nyakunyaku mjini?
Ni mposti kwanza kuniongelea hapa kama Diamond na Zuchu. Ah we. Hiyo nayo mtasubiri.
Yamekuwa hayo.
Ah.
Hiyo nayo utawadanganya.
Hata mimi balozi mwenzio kunionyesha baba Chanja ni huyu.
Karima Solo, una ukaribu na mastaa wengi sana.
Yes.
Labda kwako ukiangalia mastaa ambao wameharibika ngozi, yaani unataka uwashauri watumie bidhaa hii. Yaani kuna mastaa sio wote wana ngozi nzuri, tunajua.
Eh. Eh, tuwataje?
Kweli.
Wengine wana
Tuwataje?
ndio nataka sasa kwa mzaa tuwataje.
Sawa.
Na wewe no, Asma tutaje kwa upande wa comedian.
Hata Asma huko tunakupeleka.
Yaani ambayo anahisi hawa jamani, yani hata mimi nimepewa naenda kuwapelekea bure. Tuanze na Karima Solo kwanza kwa mastaa.
Wengi hao.
Jamani, kwanza nishachukua oda ya bibi harusi tarajiwa. Kwa hiyo nampelekea, unajua sasa hivi yuko ndani, tutaki kutoka.
Nani?
Bibi harusi mtarajiwa.
Kodi hiyo kwa mbili mbili.
Kaa kwenye kodi ndugu yangu. Kwa hiyo huyu namzungumzia mrembo wetu Tanzania, yani ambaye anaishika Tanzania kwa sasa hivi. Yes, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo nampelekea, najua sasa hivi yuko ndani tu, haruhusiwi kutoka, kupigwa pigwa, najua aendelee kutumia mpaka siku ya shughuli. Tukitokea akitokea pale mnasema wow, beautiful.
Ana ngozi mbaya.
Hamisa hana ngozi mbaya, ana ngozi nzuri, lakini naenda kumuongezea kwa sababu ninajua faida ya hichi kitu.
Sasa nini unataka
Na ambaye kidogo unaonaga vinamsumbua sumbua, Ambalulu na Gigimane nitawapelekea bure kabisa. Gigimane kuna muda ngozi yake kidogo inachanganyikiwa. Kwa hiyo nitampelekea na nimwambia dili na hii bidhaa tu, kwa sababu najuaga kuna muda anajaribu kipako kingine alafu unaona anatoka na vipelepele. Anaingia live jamani, tunamuona. Nadhani hata nyinyi mnakuwa mnamuona. Kwa hiyo nitaenda.